Mazee nakwambia uko pande ya Facebook kwa mlima kumewaka moto. Si unajua leo mazee kuna wasanii wasapere waliingia ingia pande ya Karen, walikuwa wameenda kuona Kindiki. Unanipata? Lakini hata kabla tuende mbali, hebu sikiza hii ngoma ya Ben Githae mpendwa. Sikiza hii ngoma.
Kindiki nĩ witũ tũtingĩmũrekia bara. Twauga ũguo.
Aya, sasa hata kabla tuende mbali pia ujue Ben Githae ndio yule mwenye alituleteanga ile pambio ingine ile ya ndani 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 to the State House, eh? Na akasema mpaka hata waitwa ngoma ingine, lakini sasa talanta ataonyesha wapi mazee kama aimbi hizi ngoma? Sasa mazee, mtu kama Samidoh yeye hata amekulisha watu moto kabisa, sababu weekendi Samidoh alikuwa klabu akiambia watu waseme one time. Leo vile alikuwa State House, si State House Karen, after kushtua watu ati anagenya premature. Bana Samidoh mazee ameweka watu na maombi usiku mzima, alafu mchana anatokelezea pande ya Karen. Samidoh hata kwenda Karen haikuwa noma. Ungeenda tu Karen now that ulienda, hakuna mtu alikuwa anakuuliza. Noma ni kudanganya watu. Sasa hata kitu inaona ikasirisha watu kabisa ni ati hawa si walienda pande ya Karen, fununu ni ati walilipwa 50K. 50K hawa mafans wasapere wanasema 50K ni pesa kidogo sana, hata wangewalipia. Furthermore, hawa wasanii wote leo ni Friday, hakuna msanii hata mjamo hapo hivyo apart from mwenye hayuko town. Na hawa wasanii wote reason walikuwa Karen ni juu wako na following, hawa ni wasanii wanajua town, so wote wako na show leo, unacheki. Na hawa ni wase wanalipangwa 100K per night, unacheki. So mafans wao wanashangaa inakuwaje sisi tukienda klabu tunaendanga kutulia, kudance, kujibamba, hatutaki kukumbuka mambo yenye iko huku nje. Hiyo ni mambo ya uchumi, mambo ya siasa mbaya. Unakumbuka Moi alikuwa anasemanga siasa mbaya, maisha mbaya. Hatutaki kukumbuka mambo ya maisha mbaya, na ndio maana tumekuja hapa hivi tukate tusikie tu vizuri. Sasa hawaelewi mbona wale watu wenye wanaweza kuja kuentertain mchana wanaweza kuwa wameenda kudine, na wale wenye kulingana na hawa mafans wa Sapere wanawaita aje oppressors. Mazee nakwambia sidhani kama kuna msanii yeyote msapere bana mwenye hajapigwa matusi yake. Unanipata? Hata si yake, yake ni understatement zake. Hey, wanga ni mbaya mazee. Wale wengi hata hawajapost kutoka watoke Karen. Na Karen ujue kulikuwa na photographer na kuna aesthetics, kwani wanaogopa nini? Si wa post kama mtu alienda. We post watu washuke na wewe wakumalizie tuingie shughuli zingi. Si uzuri watu wa Mount Kenya, unajua si Mount Kenya, wa Kenya tu wanasahau wengi haraka haraka. Kama saizi niwaulize Butere Girls Echoes of War, hata umekumbuka saa hizi. Tukuje mambo ingine ya ile documentary ya BBC umekumbuka saa hizi. Jumaisi Callings ile story ya Kware umekumbuka saa hizi, unacheki. So wasanii wachangamke mazee, watu watasahau. Sijui kama watu watasahau mazee ile kujam enye wamejam, ama nyi mnasema aje? Wasanii walikuwa poa kwenda huko, ama nyi mna feel kabisa kabisa nyi pia mtawa reject kama vile naona pande ya Facebook mazee? Hey, namna gani?